Mmoja kati ya mchezo wa kibabe sana tukiwa tumetoka kushuhudia kutokea kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022 na tukishuhudia fainali ikitamatika mnamo mwa Januari 13, 2022, na huku Simba Sports Club wakifanikiwa kutoa taji lao la kombe hilo la Mapinduzi. Lakini moja kwa moja tumeweza kushuhudia mtanange huo walipoweza kipiga vikali sana dhidi ya Azam FC, na mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Mchezo ulikuwa umeleta burudani kubwa sana. Azamu wameupiga mwingi na Simba Sports Club wameupiga mwingi, lakini ndipo hapo tuseme ya kwamba faida ilikuwa kwa Simba Sports Club mara baada ya kuweza kufanikiwa kupata ushindi wao wa goli moja, ikiwa imesababishwa kwa mkwaju wa penalti ambao Meddie Kagere akifanikiwa kuifungia Simba Sports Club mnamo mwa dakika ya 56. Lakini moja kwa moja ukiachana na jambo hilo, tumeweza kushuhudia matukio mbalimbali ya kukabidhiwa kwa kombe hilo, lakini pia medali mbalimbali zimeweza kutokea kwa wachezaji ambao wote waliweza kufanikiwa kucheza kwenye mechi hiyo, na hii basi ilipelekea kila mmoja alifurahi kwa jinsi ambavyo ameweza kushuhudia mtanange huo, lakini vilio vimetawala husani kwa upande wa klabu ya soka ya Azamu. Na moja kwa moja alichokizungumza huyu si mwingine ni msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally. Moja kwa moja kama kawaida hadi hivi sasa ameshaingia rasmi kwenye mikono salama ya klabu ya soka ya Simba, na tunaona akiendelea sana kufanya kazi yake kiufanisi zaidi, na huku akihakikisha kwamba hatomkera mtu kwa matamshi ambayo mabovu. Yeye kama yeye aliweza kufanikiwa kuandika maneno kama haya: tumestahili, tumestahili, timu yetu bora imeshinda kombe la Mapinduzi. Lakini pia ameweza kuongezea, tumechukua kila kitu kwenye haya mashindano kwa sababu sisi tulikuwa bora zaidi ya timu zote. Na wakumbusha tu, niliwaambia hakuna namna, Simba anahitaji ubingwa, halafu kikwazo kikawa Azam FC. Tutafuta histori zote nchi hii tuanze upya. Na haya ndio maneno akiwa ameandika huyo si mwingine ni Ahmed Ally, yani kama aliweza kutoa tambo zake, na kama kujielewa kwanza aliweza kusema tumestahili, timu yetu bora imeshinda kombe la Mapinduzi. Lakini aliweza kumalizia kwa kuhusiana na wachezaji ambao waliweza kufanikiwa kuchukua tuzo, yani wachezaji wa Simba wengi wakiwa wameweza kujumuishwa katika swala zima la uchukuaji wa tuzo, ikiwemo mchezaji bora, man of the match na kipa bora, lakini pia na wengineo wapo. Na basi akiwa ameandika tumechukua kila kitu kwenye haya mashindano kwa sababu sisi tulikuwa bora zaidi ya timu zote, na wakumbusha tu niliwaambia hakuna namna, Simba anahitaji ubingwa, halafu kikwazo kikawa Azam FC. Tutafuta historia zote nchi hii tuanze upya. Na hayo ndio maneno ambayo akiwa ameandika huyo si mwingine ni Ahmed Ally. Je, ni nini maoni yako kuhusiana na mazungumzo yake ama caption yake aliweza kuiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram? Basi tunakuomba endelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Lakini tuseme ya kwamba hizo ni tambo tu za Ahmed Ally. Kama kawaida tunafahamu ya kwamba hadi hivi sasa akiwa ameingia rasmi kuizungumzia klabu ya soka ya Simba. Na sisi tuna mengi zaidi ya kusema, endelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Cha kufanya gusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele tu ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni